Swali letu la leo linauliza kwamba mtu anaoga josho la janaba. Katika kuoga yale maji yaliyokuwa anaoga ameyatenga, yapo katika chombo, ni ndoo, beseni au chombo chingine. Baadaye likatoka tone la maji katika mwili wake likaingia ndani ya yale maji ambayo anatumia kuyaoga. Je, katika sura kama hii hukumu yake ni nini? Je, ataweza kuendelea kuoga josho lake kwa kutumia yale maji au la? Jawabu ni kwamba maji, tone la maji kama litaingia katika ndoo au beseni au chombo chengine chochote, lakini tone lile limetoka katika kiwiliwili ambacho kiko tahara, basi yale maji yatakuwa ni tahara. Kwa hiyo kinachoangaliwa pale ni unajisi na utahara. Kama kiwiliwili kilikuwa kiko tahara, lile tone likatoka katika kiwiliwili likaingia ndani ya ndoo, yale maji yatakuwa ni tahara na kutajuzu kuendelea kuoga kwa kutumia yale maji. Lakini kama kitakuwa ni najisi na yale maji ni machache, kwa hiyo ile najisi ikitoka ikiingia pale katika yale maji machache, hauwezi ukatumia kujitaharishia kwa sababu ya uchache wa yale maji. Lakini kama kitakuwa kiwiliwili kilikuwa kiko tahara na tone la maji limetoka katika kiwiliwili tahara likaingia kwenye ndoo, hakuna mushkeli, hakuna mani yoyote ya kuoga, ya kuendelea kuoga kutumia yale maji. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin.